Basi kupoteza wakati hii leo tunaanza taarifa zetu za alasiri kama ilivyo kawaida na taarifa ya undani, ambapo hii leo tunawaangazia wananchi wa kijiji cha Sali kilichopo kata ya Sali wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Wameomba mamlaka za serikali kuruhusu utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa shule ya sekondari kijijini hapo. Kwa mujibu wa wananchi, kukwama kwa mradi huo kumepelekea uongozi wa serikali ya kijiji hicho kujiuzulu madarakani tangu mwaka 2021 na kupelekea shughuli za maendeleo ya kijiji ikiwemo utatuzi wa kero kukwama. Abel Mponela aliyepiga kambi kijijini hapo ameangazia hali ya maisha ya wananchi wa kijijini hicho pamoja na kipindi cha miaka 3 bila ya uongozi wa serikali ya kijiji na hali ya maendeleo ya kiuchumi pamoja na kijamii. Karibu Abel Mponela, tuhabarishe.
Nimewasili kijijini Sali wilayani Ulanga mkoani Morogoro, umbali wa kilomita 520 kutoka jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Clouds. Tetesi na visa vya wananchi hawa kuishi bila uongozi wa serikali ya kijiji kwa miaka 3 sasa zimenifanya nifunge safari kupata simulizi hii ya kusisimua. Uvumi wa mgogoro baina ya kijiji hiki cha Sali na Isiaga unaosababishwa na kukiukwa kwa makubaliano ya ujenzi wa miradi ya shule na zahanati unatajwa kuwa ni sababu ya viongozi wa kijiji cha Sali kuachia mamlaka tangu mwaka 2021. Hakuna tena viongozi kijijini hapa.
Kuna mambo yanafanyika, kuna wageni wanakuja, unashangaa tu kuna wageni wanakuja, wanaenda wanaangalia angalia mipaka.
Sisi hapa hatuna serikali, sisi hapa tunaishi tu kiugumu ugumu.
Nimefika kitongoji cha Kibosho kijijini Sali na kutana na Elizabeth Bernard Soli aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji hiki kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na hapa namuuliza ni kwa nini amejiuzulu.
Yaani kulikuwa na marumbano makubwa, sio madogo, kutokana na mradi kuuhamisha kuupeleka sehemu nyingine pasipo makubaliano ya Sali na Isiaga. Pamoja na hayo, manake tulivyokaa na mwenyekiti alivyotuita, tukaenda kwenye ofisi ya kijiji, mwenyekiti akasema mimi na wajumbe wangu tunajiuzuru kutokana na malumbano hayo, manake kile kitu tulichokipanga sicho kimetokea kitu kingine tofauti.
Kwa hiyo nyinyi kwa maana ya wananchi wa Sali na Isiaga wao hawana shida.
Hawana shida.
Aliyekuja kuamua kwamba mradi wa ujenzi wa sekondari uhamishwe kutoka Sali uende Isiaga ni nani?
Yaani aliyekuja kuhamisha niseme ni wakubwa wengi waliokuja kuhamisha huo mradi, akiwemo katibu tarafa, akiwemo nani mkuu wa wilaya, walikuja kuhamisha huo mradi.
Sababu walisema ni nini?
Sababu wanasema huku sisi ni mlimani, yaani mlimani hawezi wakajenga sekondari.
Kuuliza, mnataka nini sasa wananchi wa Sali?
Ndio tunataka Wasali, tunataka sekondari ijengwe Sali.
Hatua kadhaa kijijini Sali nimekutana na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki kwa tiketi ya CCM Celestine Mtindagi kupata simulizi ya kisa cha yeye kuachia mamlaka. Kwa nini ulijiuzuru madarakani?
Ya kwanza ni kutoshirikishwa kwenye swala la ujenzi wa sekondari ambayo limepelekea mtafaruku mkubwa ukanifanya mimi pamoja na wajumbe wangu kujiuzuru.
Kwa hiyo mmekuwa nje ya mamlaka tangu mwaka 2021.
21
Mliongoza kwa kipindi cha mwaka mmoja tu.
Mimi niliongoza mwaka mmoja tu.
Mmejiuzuru tarehe ngapi kwa mujibu
Kwa mujibu wa kumbukumbu, mimi nilijiuzuru ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 9 2021.
wewe pamoja na wajumbe na kamati yako?
Mimi pamoja na wajumbe na kamati yangu yote tulijiuzuru. Ndio tulivyojiuzuru kawa pembeni. Walikuja hapa baadhi ya viongozi, walikuja viongozi wa wilaya, walikuja viongozi mkuu wa wilaya na alikuja mkuu wa wilaya aliamuru hivyo, wananchi nao hawakutuelewa, wakasema kama nyinyi mtarudi basi sisi labda hapa mtuweki, hatutaka kuwaona kwa sababu mtakuwa mmekubaliana na watu. Kaliacha hadi leo hatimaye.
Mpaka sasa mradi wa shule unatekelezwa huko Isiaga?
Mpaka sasa mradi haujatekelezwa mpaka sasa hizi. Ninachotaka mimi kwamba kwanza mradi utekelezeke wa sekondari ili wananchi wawe na amani.
Na baada ya kutekeleza mradi huo utakuwa tayari kurudi mamlakani?
Yaani mimi hata wakisema sasa hizi waseme tu bwana ikajengwe kesho, sasa hivi hapo.
Na kwa sababu wananchi wapo wananikubali mpaka sasa hivi, nikisema tu jamani, mimi nimerudi madarakani, kesho tukatekeleze, yani halina shida aina yoyote.
Nimebisha hodi nyumbani kwa mzee Placidius Liheta kijijini hapa. Kwanza nilitaka kufahamu anajua kisa cha viongozi wa kijiji chao kuachia madaraka.
Wakati tupo kwenye kikao tulishatoka kwenye kikao cha mpango kazi cha WDC kwamba Sali wakachimbe msingi, waanze kuandaa maeneo kwa ajili ya kuchimba msingi na nini, alafu baadaye tuanze kushirikishana kinguvu kwa ajili ya kuanza ujenzi. Ndipo wakati tupo kwenye kikao cha wananchi, katika kikao cha kawaida cha ajenda nyingi za kijiji, tupo kwenye ajenda za mwishoni, karibu kwenye mengineyo, kwa mheshimiwa diwani na kaimu afisa kata wakasema kuna barua kutoka kwa mkurugenzi ambayo inaashiria kwamba baada ya kusomewa pale imeonyesha kwamba ujenzi wa sekondari uende Isiaga. Kwa kweli ilikuwa tafaruku na wananchi ilikuwa zogo, hawakukubaliana na hicho.
Kwa hiyo ungepata nafasi ya kumuona waziri wa TAMISEMI, ungemwambia nini?
Kwa kweli changamoto ya kwanza ni juu ya Sali kuwa na uongozi
Sali kuwa naongoza serikali ya kijiji.
serikali. Hiyo cha kwanza ambacho kingetatua matatizo yote, kwa sababu kuwa na halmashauri ya kijiji kungepelekea pengine ingetafutwa njia ya suluhishi juu ya mgogoro huu ambao ulikuwa.
Bado kiu yangu ni kutaka kufahamu jamii na familia za wananchi kijijini hapa, maisha yao bila uongozi yana ugumu kwa kiwango gani? Nyumbani kwa Mama Maria Mtendaji na bintiye Regina Modesti wananipasha kuwa ingia toka ya wageni kijijini hapa inawatia hofu na kufedheheshwa na kauli za viongozi wa ngazi za juu kuhusu utatuzi wa mgogoro huu.
Sisi hapa hatuna serikali, sisi hapa tunaishi tu kiugumu ugumu. Yaani tangu wajiuzuru, serikali ijiuzuru, hatujatembelewa na kiongozi wa aina yoyote. Tumesikia tu kama yule ambaye aliyekuwa mwenyekiti wa wilaya ameondoka, amekuja mwingine, tunasikia tu hivi hivi, yani hatuna, kwa sababu tulishaambiwa na viongozi kama huku ni porini, basi nabaki wa porini. Lakini mimi nilisema kama huku kweli ni porini, lakini sisi huku porini wetu hatuna chama kingine chochote cha upinzani. Sasa tangu imeanza serikali hatuna chama pinzani, ni CCM tu ambayo inayotuongoza.
Sasa tuna mashaka mpaka sasa hivi, unashangaa siku wanakuja hapa wanasema nyinyi wote mmeshauzwa. Mmeshauzwa kwa maana kwamba hapa sio kwenu. Watu wamekuja, mara nyingi tunaona tu wageni wanapita, si wa China wanaenda huku migodini. Hatuelewi kwa kiukweli, tangu uongozi wa kijiji ulivyojiuzuru tuna shida sana. Tuna shida sana.
Wewe binafsi tangu uongozi wa kijiji umejiuzulu, umeathirika kwa kiwango gani?
Ndio. Nimeathirika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu haiwezekani kila wanapokaa watu tano lazima kuwe na kiongozi. Sasa hebu fikirie kijiji kizima hakina kiongozi. Shida nyingi zipo, shida nyingi,
Unaweza kuwa una kumbukumbu ya jambo gani limeshindwa kutekelezeka kisa viongozi umewakosa?
mambo mengi, kwa sababu utashangaa tu chainsaw zinafanya kazi, na huwa mara nyingi chainsaw ikifanya kazi imepitishwa na wajumbe. Sasa wajumbe hamna, ukiangalia watu wanapasua mbao, nani alo, hamna. Kwa kweli hii ni athari moja kubwa sana.
Heri kuche, chembe za sembe zitafutwe, zivunwe na zitafunwe mdogo mdogo, mradi tumaini la maisha lina ujazo. Mamlaka zimeze fundo la machungu kiasi cha kutafuta ufumbuzi wa kudumu baina ya maswahiba hawa Sali na Isiaga. Maisha yao yarejee kama zamani, gurudumu la maendeleo ya uchumi lidumu. Mimi ni Abel Mponela.